Generation that is being brought up right now, wale watoto wako 10 years and below, unaona that group, if we as parents we are not careful, we might bring up, and I'm sorry to say, we might bring up a very messed up generation. A very messed up generation. So that's why we need to keep talking about mental health. That's why we need to keep addressing these issues. Because if you lose your mind, my friend, you lose your life. You lose your life. Your mind is everything. So it's like uende, unaona hizi gari zimepakiwa hapa. Kuna moja imekuja bila engine. Ile yenye haina engine iko nyumbani. Na si gari, ni mkebe. Hiyo ni scrap metals. So wale watu wanakuja kununua scrap metals, wanaweza pitia hapo. Hiki kigari hakina engine, sawa, hii ni scrap metals. So the moment you lose your mind, the moment you don't take care of your mental health, wewe unakuwa kama gari haina engine. Sitaki kutumia hiyo jina ingine nimetumia ya kwa gari, but wewe unakuwa kama gari haina engine. So you need to take care of your mental health. So I chose Deuteronomy 3 from 1 to 10 so that it can guide us, because it talks about cities which have strong walls, but they were destroyed. All right? We have all heard that verse, which has just been read for us. Strong walls that surrounded the cities. And inside those walls, there were different cities. Kulikuwa, it's like now we have this county, hii ni county ya gani? Kiambu. Yes, Kiambu County. So, assuming now Kiambu County iko na a very great wall. Huko ndani unaenda unapata Kikuyu hapo, unakuja area hii, huku sana, huku ni Kiambaa. Yes, unakuta Kiambaa ndio hiyo. But even those strong walls were destroyed and everything inside those walls was destroyed. So the moment you allow your mental health to be neglected, or the moment you neglect your mental health, that is like allowing your strong walls that surround that city of yours called life to be broken down. And the danger there is, the moment those walls are broken down, hakuna kitu kingine haiwezi happen huko ndani. Yeah? Hakuna kitu haiwezi happen. So if, for example, we have a very big wall somewhere, so many kind of people are going to come in. People who want to steal, thieves will come in because si hakuna wall. It's like hii kanisa ikuwe haina gate pale. Most likely Sunday mkikuja mtapata public address yote imefagiliwa. Hakuna. Hii place tu mkikuja mnapata, vitambaa mbili, kuna kakebo moja kalianguka by mistake. That's what you can find around here. Na waya moja ya gitaa. Gitaa ilienda but kawaya kamoja peke yake ndiko kamebaki. Na kijiti kamoja kakupiga drum. So everything else is gone because there was no gate. That's your mental health. The moment you neglect your mental health, you've allowed the walls of your life to be broken. Thieves are going to come in and steal your peace. They are going to come in and steal your happiness. They are going to come in and steal all the joy that you have. Rapists will come in. All right? Because there is no wall. It's like what happened in this city called Sodom and Gomorrah. All right? So, imagine majamaa walikuwa wanataka kurape malaika. They were so daring. Because that city is so dirty. That's the environment. The environment is so dirty because it's not protected. At that time, Sodom and Gomorrah ni sawa walikuwa na ukuta. Lakini kuna ukuta mmoja very significant walikuwa wamekosa. Walikuwa wamekosa protection ya Mungu. Mungu hakuwa na wao because walikuwa wametenda dhambi mingi sana. Ukiona tu hivi mtu akitembea huyo, unajua tu huyo si mtu wako, ni kadhambi kanatembea. Hiyo ni dhambi inatembea huko kwa streets because they were so dirty. They were indulged in so many sinful acts. So that's a protection that we need, and I believe that's why we are here today. Ni sawa sawa watu wa Mungu? Yes. You are God's people, si ndio? Sitawaita sheep, sitawaita kondoo.
But sisi wote tunajua sisi ni kondoo, lakini kondoo wa Mungu, si ndio? Yes. Good. All right. So I would like to speak about four key points for this session. I would like to focus on four key points. And because we have young people here, and when we talk about youths, we talk about anybody who is not mwenye ako 35, around 35 hapo, kurudi na hapa, hadi somewhere adolescent. Eh? So teenagers and adolescents hapo, ukipita tu miaka 10 hapo unaelekea 15 hapo, sasa wewe dunia inaanza kukunyorosha. Yes. So unaanza the more unaenda kuingia adulthood, the more una realize you wish you would have remained a child. Yes, unasikia siku hizi watu wanasema adulthood ni scam. Eh? Ulikuwa umezoea sana vizuri kupewa school fees, unapewa pocket money, halafu unamaliza shule. Ukifika tu nyumbani, badala ya kuitisha pocket money, your parent ndio wanakuuliza unaweza kuwa na kitu kwa mfuko. Umezoea kupewa. So adulthood is not a joke. And if you approach it without the seriousness that it deserves, you're going to mess up your life. So the first thing that I want to talk about are the four key things that if you are not cautious about, they are going to destroy and ruin your mental health. Because today we are here because of mental health, to talk about mental health. And as young people, I'll start with the most significant of all, comparison. Comparison. Umetoka shule, maybe kuna wenye wako high school, college, universities. So the moment umetoka college ama umetoka university, because that's somehow kalevel ile yenye unaweza sema sasa wacha kwanza nitafute pesa kidogo. Umetoka college, umetoka university, and when you know, hiyo miaka ya mwisho, unajua ile notion watu wanakuwaga nayo. Unajua mimi kwanza, mimi niko na uncle anafanya kwa Kenya Power ama anafanya kwa Safaricom. Sasa uncle aliniambia, unaona immediately tu nimetoka hivi nimegraduate, nimpelekee certificate, atanitafutia kazi. Alafu after kugraduate, huyo uncle unajaribu kumtafuta, hata namba, hata simu yako hachukuagi, humpati. Lakini ulikuwa umejigamba, ulikuwa umepiga kelele, ulikuwa umeringa sana venye life yako itakuwa sawa. So let's take it for example, you've umegraduate ama umemaliza college, ama whether it's college, high school, whatever the level of education. So umemaliza shule. In most cases watu hukuwaga wamejiambia, because hii inakuwa kujiambia, mimi nitagraduate ama nitamaliza shule. Unaona hiyo after 3 months nipate job. After 3 months nipate job, na hiyo unaongea kuhusu your dream job. Nipate job. After kupata job, haya nitanunua gari. Unaona hiyo mwaka itafuata, kitu ya kwanza nitanunua ni gari. Alafu sasa hiyo mwaka ingine I'm going to buy a piece of land. Alafu sasa nijenge mansion mzuri sana ya kitu kama 5 million. Kitu kama 5 mpaka unajipea range kitu kama ka 5 million. Itakuwa mpaka unaweka swimming pool kwa rooftop. Rooftop itakuwa na swimming pool, itakuwa na place ya kufanya parties, itakuwa na kabaa pahali kwa kona. And then sasa after hapo, sio ni mwaka ya tatu after nimegraduate, after hapo nitaoa sasa. Nitafute msichana mrembo, msichana mwenye hajajiharibu sana, msichana, mali safi. Nitafute mali safi. After kutafuta mali safi, nioe mali safi, alafu sasa niendelee na maisha. Haya, una graduate. Yule uncle mwenye ulikuwa unaongea kuhusu hapatikanagi. First one year inaisha. Unazunguka, unazunguka, unatafuta kazi. Ulikuwa umesema first one year utapata job. Unazunguka, unatafuta kazi. Viatu inaisha because umetembea, umetembea, nguo zinaisha, zinararuka. Mpaka sasa the second year wakati utaanza kupata tu interview hapa na pale, hata nguo za kwenda nazo huna, umeishiwa kabisa. So inabidi utafute kabucket, alafu unanunua melon moja. Unapasua pasua, alafu sasa unatoka kwa street. So unauza melon.
Hiyo ni mwaka ya pili after umegraduate. Ama unatafuta hii katrole ya mayai, unaenda pahali kwa kona, unauza mayai. So I saw a clip somewhere the other day. There's this young man mwenye alikuwa anauza mayai somewhere. So another one alikuwa fourth year. So akaenda kununua mayai kwa huyo jamaa. So anaenda akiringa, hebu nipasulie mayai hapa, unajua mimi niko karibu kugraduate, niko semester yangu ya mwisho. So hebu nipasulie mayai hapo haraka. Si mliambiwa msome mkiwa shule mkakataa? Mliambiwa usome ukakataa. Sawa, ona unauza mayai saa hii. Eh? Afadhali ungesoma. So mimi niko university karibu namaliza kusoma. Huyo jamaa kamle akamuuliza, "Unafanya course gani?" Akamwambia, "Mimi nafanya mechanical engineering." "Ah, okay. That's a very good course. Ah, na umesema uko mwaka wa mwisho? Eh, na unaniambia mimi nilikataa kusoma ndio maana nauza mayai." Akamwambia, "Tulia my friend. Nilifanya the same course 2 years ago. Nikatafuta kazi for a whole one year, nikakosa, nikakuja kuuza mayai. Unasema ni kusoma si kusoma, that's why niko hapa. So wewe fanya hivi, enda umalize graduation, alafu ukuje uniombe mawaidha ya biashara because I can really help you." Huyo jamaa alinunua mayai mbili na akanunulia mwenye alikuwa anauza because of that advice. Because there's so much that we have. So good plans. Lakini maisha haiko hivyo, my friend. Maisha itakunyorosha vizuri sana. Umetoka nje ukiwa, you've built so many castles in the air. Lakini wakati unaenda sasa, wanasema kwa ground vitu ni different sana. Kwa ground vitu ni different. Ni kama venye ukienda college, for those wenye wamefika college and the higher levels ya education. Ulikuwa unaambiwa, our teacher, nikiwa high school walikuwa wamezoea kutuambia, wewe, young men, tukiwa high school, wachana na wasichana wa high school. Wacha kushinda ukizunguka huku ukitafuta wasichana wa high school. Hapana, wewe soma na bidii. Unaona ukienda university, wasichana ndio watakuwa wanakutafuta. Ndio watakuwa wanakukimbilia, utakuwa unavurutwa vurutwa hivi, unapiganiwa na wasichana. Only to go there and you find bado ni wewe unawatafuta, hawakutafuti. So kwa ground vitu unapata ni different sana. Bado unang'ang'ana, lazima utafute mistari ndio ujitetee. You must have good innuendos. They call them innuendos. Ndio win huo msichana. Hakuna kutafuta unatafuta. So there's those ideas zenye tunakuwa nazo ukiwa unatoka shule. Unasema mimi nitafanya, nitafanya, nitafanya. But the moment unatoka huko, reality inakunyorosha, reality inakugonga. They call them reality versus expectation. Reality kwa ground inakugonga, inabidi uende ukauze hiyo mayai. And now that's where we come in. Tunakuambia now, fine, ukiwa shule, before you graduated, you had so high expectations. Sasa umekuja kwa ground. The moment you graduate, for example, let's say you have five friends. You have five friends, good friends, maybe classmates, or let's say classmate. After mume graduate, one of them most likely anaweza kuwa absorbed na kampuni mzuri sana. Maybe the first few months atakuwa absorbed na kampuni mzuri sana. Your other friend ataolewa ama ataoa the second month after mume graduate. So ukiangalia kwa group ya marafiki wako kuna kamoja kaliolewa immediately ama kalioa immediately. The third friend, huyo sasa hana form kabisa. Huyo hana form. Ametoka tu hivi, ni mtoto wa maskini, ni hohehahe ama hohehahe. Hana mbele, hata nyuma si yake, ni kuomba. Hana mbele, hana nyuma, maskini, hohehahe. So huyo tu anatoka tu after graduation ameenda mjengo. Huyo anajua, nimegraduate mjengo. That's the third friend. The fourth friend ni wewe sasa mwenye ulikuwa na very high expectations. This is what is going to happen. Hivi ndivyo maisha itakuwa. Unachomoka unapata kimeumana. Haiko hivyo. So, and maybe the other friend now anaenda anaanza ka biashara yake. So after one year after graduation, nyinyi wote mkiweza kutana hapo, hamwezi ambiwa you are age mates. Kuna mmoja amezeeka, anakaa babu yenu. Maisha imemgonga, amechapa, si ndio? Pole kwa kusema hivyo. So amezeeka kabisa.
Because maybe alienda kwa mjengo, alienda kufanya nini, alienda kufanya nini. And there's other friend mwenye alikuwa absorbed by a company, a very good one. So yeye karibu sasa anakuwa CEO, ako na kagari yake, kanyumba yake, nini nini, maisha imemwendea vizuri. Kuna mwenye alianza kabiashara inanoga vizuri. Alafu sasa kuna wewe umetamank, uhunyukite kuhunyuka, hata inaitwa gafuko. So umeparara kabisa because umetamank, you've made all the calls you can, CV umeprint, ni karibu ununue printer yako because it's too costly. Yeah? Unajua kila siku una print CV ya na 300. So mpaka unakuwa na idea. Sasa badala niendage cyber every morning, si afadhali tu ninunue printer. Eh? Ninunue tu printer ni kuziprint, kutuma. My email, you've done everything that you can. Nothing is working for you. That's after 2 years. So the danger that now as youths we are finding ourselves into ni kupata best yako mwenye mlikuwa mna, ile toka twende, ni toka twende ama ni toka nitoke ama ni toka tukirudi. Yule best wa chanda na pete huyo. So very close friend of yours, maisha yake imeenda vizuri sana, lakini yako haijaenda vizuri. So you start comparing yourself. And now, the moment you start comparing yourself with that friends of yours, you start feeling like you are a failure. Because the moment you start marking your exam with someone else's marking scheme, then definitely you're going to get everything wrong. Ati nifanye CRE, alafu unimakie na marking scheme ya math. Nitaanguka kila kitu. That's what young people we are doing. So wewe ulifanya exam, life yako ni CRE, mwingine yake ni math. Na unajua math, akacha tu assume wewe yako ni math, hapana CRE. So yako ni CRE. Na CRE inakukalia kidogo. Alafu kuna mwingine anajua math, so yake ni math. So if you use that CRE results or answers, and then you use the mathematics marking scheme, that person is going to get zero. That's why we are getting zeros in life. Because wewe uliamuka ukajicompare na best yako mwenye amenunua ka Vitz, lakini wewe bado unatumia route 11, unatumia bado route 11, huna form, huna matumaini, hakuna mtu amekuahidi kitu yoyote, hakuna any hope uko nayo. So you start comparing yourself with that person, and that's why where things get messed up. Because you feel like, ukiona wewe best yako amepost ka video ama ka picha akiwa, amevalia vizuri, kagari kako hapo, maybe amepata ka mtoto, una feel jealous. And then you start calling yourself a failure because huyu mtu mlikuwa na yeye lakini ako in a different level. So please, the moment you start comparing yourself with someone else, everything from that moment on goes wrong. Your self-esteem inakuhepa bio sana. Your self-esteem inakuhepa bio sana. So hata kama ulikuwa na ka confidence kidogo, inaenda bio ingine mbali sana. Inaenda bio sana. You're not confident. Your self-esteem goes down because hata siku mtapatana na hao mabeste wako, you don't want to talk. Wewe uko tu uko chini ya maji. Wewe ni kusema, it's a good idea. Okay, all right, okay. Let's do that one. Wacha tufanye hivyo. Because your self-esteem is gone. From that moment, you've started comparing yourself with someone else. Hata kazi kutafuta hutatafuta. Because unaanza, your self-esteem is already gone. All right? So, unaona mabeste wako wamevalia vizuri. You start having a negative self-image. Wanavalia ma makeup. The person mlikuwa na yeye, mlikuwa mnasoma na yeye, kuongea ukweli, hakuwa dark, na hakuwa black, but it was something in between, dark and black. Mwenye mlisoma na yeye. Lakini after mwaka mmoja, oh, karibu muite Washington juu anakaa mzungu. Anakaa mzungu, amepaka makeup. Hii nywele ni ya farasi ama ni human hair? Ni gani mzuri? Yes, inafika huku. Wengine ameongeza nini na nini naongezagwa? Ameongeza mbele na nyuma. Yes, ameongeza mwili anaona, we'll get there because that's some of the things that especially ladies, hiyo ndio wengi wenu mnajiharibu nayo.
Unakaa hivi hapa hapa hivi ya kifua, unaona hapa Mungu, hapa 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 hakuwa selfish sana, ulikuwa selfish Mungu. Unaenda unafanyiwa ka surgery kidogo, unaongezwa sentimita 5 na unaona hiyo iko sawa. Mwingine na yeye anaangalia kwa kioo hivi, akienda tu kuangalia hivi nyuma anaona hapa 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 kuna tu material fulani tuliachwa kwa stock. So unaenda unatumia 1 million, unaongezwa kitu. And then after 3 days zinakataa kutoshana, unakuwa na shida. You get there though. So you start comparing yourself with your friends and then you mess things up. Because this life is not fair. It has never been fair and it will never be fair. Nyinyi mnasemaga oh, life si fair. Ni ukweli. Haijai kuwa fair na haitaikuwa fair. Kuna mtu mligraduate na yeye, sahi ana drive gari. The only thing you are driving ni nini? You're just driving people crazy around. Lakini kuna mtu mwingine yeye ana drive Mercedes Benz, but wewe ni kudrive tu watu crazy huku. That's what happens. That's life. You got married. Well, hiyo my marriage tuta discuss the next one. But uliolewa ama ulioleka na naitwa Prince Charming ama kuna Princess Charming. Ulikuwa umeona malaika. Kuingia tu pale ndani. Hiyo ngozi ya kondoo iliyeyuka haraka. Yule fisi alichomoka kwa huyo msichana. My friend, you started regretting the second day. Yule, ilikuwa tu ngozi ya kondoo ndio ulikuwa unaona, anavalia vizuri, anaongea hivi kama kamalaika, kiuno ni cha nyege, ni nyege ama ni yes, hizo vitu za Kiswahili, all those things. So ulikuwa umeona mtu mzuri sana, lakini kuingia kwa hiyo marriage, ni kama ni kinyonga. Few seconds, few minutes, few months, few years, a totally different person. Life has never been fair and it will never be fair. So if you're expecting life to be fair, please start expecting for Jesus to come back only. Wacha kuexpect maisha ikuwe fair. It will never be. There are people who are going to be better than you, but you are in the same level. Kuna watu mlisoma na wao primary ama high school or whatever level, but they are going to make it. They are going to get what you have always wanted way longer than you. Sawa sawa? Yes, and that's when we say that kuchelewa sio kunyimwa. The fact that your friend is doing something that you are not doing and you wanted always to do that, that does not mean that yours is not coming. But now, the danger that as young people we are in, you start comparing yourself and then you don't do anything else. Ni sawa sawa? So, comparison. Before I get to the next point, social media. Social media ni mzuri. Yes, ni mzuri. Ukienda pale TikTok utaona vitu mzuri. Ukienda pale Instagram, Twitter, whatever, social media, Facebook, there are good things. You can learn good things. You can learn business ideas. You can see what's trending. There's some few things that you can learn. Lakini there's a warning na kuna onyo for us young people. Don't believe everything that you see in social media. Don't believe everything that you see in social media. Don't dare. Don't dare. Ati mtu amepigwa picha na gari, gari mpaka si milango iko nayo, ni mabawa. Kuna zingine zinafunguka hivi. Ni mabawa iko nayo. So unafikiria huyo mtu aliomoka. Wapi? Alipata gari imepakiwa pahali kwa barabara, akapigwa picha akawapostia, na wewe unafikiria ati wewe ndio ufanye biashara vizuri ama wewe ni loser. Lakini they are fake. It's a fake life. So you are using fake lives in social media to determine whether you are good enough in real life using that fake life. Unaona hii video inachukua, I hope inachukua. When I go and sit down, nilikuwa peke yangu, kuna tupati nitatoa, si ndio? I will edit this video. I will edit it. So there are some few things nitatoa niona, hapana, hii ni aibu sana. Hii nayo nilikuwa nimetoka whatever. So I'm going to edit. That's what people do in social media. Anapost picha, huyo mtu hiyo picha amepost, amepiga. Ukiangalia ile picha ilipigwa kwa simu na yenye ilipostiwa. Hai. Hii ndio ulipiga. Aha. Na hii ndio ulipost. Okay.
Hazifanani. Huyu mtu alipigwa picha akiwa anakaa pole sungura mjanja, yani anakaa tu, sura ni personal, kuna wale watu wanakuwa na sura personal, sura ni personal, but kwenda tu ku-upload, kuna ile, ana edit, inampaka ka makeup kidogo, inamweka, kuna mpaka yenye inaweza kuweka dimples, unawekwa dimples. Kama unataka upasuliwe meno hapa katikati inaitwa nini? Unapasuliwa. Ukiangalia huyo mtu in real life na ile picha amepost, hapana. Hata unaona huyu mwenye ako real life na ile picha, they cannot even be sisters. Hata hawakaribiani, they cannot even be related. Hizo picha mbili si za watu wako related. So please use social media uko unatumia akili yako. Use social media and use your mind well. Don't believe everything you see there. It's going to destroy your life. It's going to ruin your life. Use social media carefully. There are so many things that you're watching in social media. Limit yourself. I'm talking to young people who I believe have some level of freedom to use their phones. So, wachana na hawa watoto wadogo wenye anapatiwa tu simu watch cartoon. Wewe ukitaka kulala the whole night ukiwatch videos, you can. If you want to spend the whole night watching pornography, you can. If you want to spend the whole night watching dirty materials, watching whatever you want, you can. I'm speaking to you. Limit your social media use and be careful what you believe in social media. Much of it is not true. Much of it is not true. You believe it, you're going to destroy your life. Ni sawa sawa? Yes. And that's where some of these issues are coming up. Unapata mtu tu ako na simu amenunua tu bundles. The whole night mtu ni simu, simu. Ukienda tu kuwatch hivi ka video, kuna kitu kingine kana pop up hapo. As young people, kana pop up hapo. Kakipop up unaona, hey, hapo kwa msichana kama pop up hapo. Kuna some places nguo hazijafika. Kuna some places unakuwa interested. Unajua nayo mahanjam ya youthfulness, Mioto. Mahanjam, you feeling, mwili yako inachamka chamka kidogo. So hiyo tu content ya sexual related tunaku excite sana. So ukikaona tu yuko lazima nini? Lazima hata automatically tu kidole unapata imeenda, hiyo unashangaa, hiyo kidole na uko na kiherehere lakini ishafika. So ina click, kana kupeleka, ni kalink, kana kupeleka hadi kwa pornography site. Sasa unafika huko unapata, juu nishafika, acha tu ni watch. Una watch, una watch, una watch for 3 hours. Unaanza tabia mbaya. Unaanza tabia mbaya ya kunyonga manke, si ndio? Sinaitwa kunyonga manke. So you start masturbating. Unapata jamaa asubuhi amechoka, unafikiria jamaa ameshinda akifanya biashara ama ameshinda online akifanya online business ama alikuwa na madili, lakini hakuna. Jamaa amechoka asubuhi juu amenyonga the whole night. Masturbation, it destroys your mind, it destroys your life. Sawa sawa. So let's go to the second thing. Toxic environments. The first thing we have said is comparison. Stop comparing yourself with someone else's. Learn your race, wewe songa. Your success is where you are headed, not where someone else is headed. Toxic environment. Toxic environments, I have 4 toxic environments. The first most toxic environment is a relationship. Toxicity in this life is something that you cannot condone as a young person. As a young person. If you take a poison, it will definitely kill you. Si ndio? Hakuna mtu, sorry. Mpaka na shrub. Hakuna mtu ashai take poison, alafu yeye akaua poison. No, it doesn't work like that. That poison is going to murder you. Hiyo poison itakumaliza. So the moment you stay in toxic relationships, in toxic working places, in toxic marriages and families, and with toxic friends, you become a toxin yourself. You become toxic. So we say that in life, we attract who we are. Ni sawa sawa?
Sisemi physics niko wrong, unlike poles attract. Si ndivyo physics inafanya, inasema. But in real life, like poles attract. You attract who you are. The reason why personally I don't have friends who are drunkards is because I'm not one. The reason why me personally I don't have friends who do things that I don't is because that's who I am. Sasa wewe uko hapo unang'ang'ana, oh, sasa hawa marafiki niko na mabeste watano ni walevi, mmoja ni mwizi,